Kenya sasa inajivunia kuwa na faru weusi 1004 na faru weupe 971, idadi ambayo haijarekodiwa kwa zaidi ya miaka 50.
Had we not started the process of protecting the rhinos and ensuring that they are not hunted and they don't die and they are taken care of, today we'll be talking about rhinos being extinct.
Due to really successful conservation, breeding, good security, good habitat, and good vision from the Kenya government, the Kenya Wildlife Service, we've now crossed the threshold of 1,000.
Faru ambao ni wanyama wanaohitaji eneo kubwa kutokana na tabia zake za kupenda kuwa pweke ni wengi zaidi ya nafasi iliyoko kwa sasa ndani ya mbuga na hifadhi 16 zilizosajiliwa.
We're getting to a stage where the existing sanctuaries, the growth rates of those rhinos is dropping. They're no longer breeding at a satisfactory rate, and territorial fights mean that some male rhinos are losing their lives.
Ili kutatua hili, shirika la huduma la wanyamapori la Kenya limeanzisha uhamisho mkubwa zaidi katika zaidi ya miaka 50. KWS inalenga kusafirisha faru 21 kutoka mbuga za kitaifa na hifadhi mbalimbali na kuwapeleka katika hifadhi ya faru ya Loisaba. Jaribio la mwisho la kuhamisha angalau faru 14 hadi Tsavo Mashariki mwaka wa 2019 liliishia kuwa msiba baada ya nchi kupoteza zaidi ya 10 kati yao katika hali tatanishi. Tofauti ni nini safari hii?
We did not pay attention and heed to what the experts had told us to do. So I'm expecting that this time my team has paid attention to what the experts are saying.
Audits and tests and ecological assessments done at Loisaba are mindful of that, to be double, triple, quadruple sure that we're not going to have the same thing happen again.
Uhamisho wa faru watatu kutoka hifadhi ya kitaifa ya Nairobi leo ilibidi uahirishwe kutokana na ardhi kutota. Shughuli hiyo inatarajiwa kuendelea baada ya tathmini ya hali kufanyika.
We welcome people from all over the world, come and see the rhinos, come and see the work we're doing. Investors, conservation experts, conservation philanthropists, please come. Let us work together. And you'll be working with a government that understands the importance of conservation.
David Kagina, K24, Nairobi.